Wabariki. Nitaomba tuweze kuinuka, tuweze kusoma Biblia. Tutaomba. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunatoa shukurani siku ya leo na tunaabudu jina lako, tunahimidi jina lako, tuwasema ya kwamba unastahili. Mungu wetu ni asanti kwa sababu ya vile ambavyo unaongoza maisha yetu hatua baada ya hatua, na hujamwachilia yule mwovu Ibilisi aweze Bwana kupepeta wengine wetu, lakini Bwana umetulinda kwa njia zote. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Ninaomba Bwana uzidi kutuimarisha katika neno, fungue mioyo yetu Bwana kwa njia kamilifu, ili tuweze kufahamu neno lako Bwana kwa utimilifu wake. Kila mmoja afanyike neno la Mungu katika majira haya. Ninaomba ya kwamba kwa sababu sisi ni wadhaifu, mara nyingi tunakukosea kwa njia ya mawazo na maneno na matendo. Ninaomba kwa jina Yesu Kristo utusamehe dhambi zetu na uoshe mioyo yetu na nia zetu kwa damu ya mwanakondoo, na utuvike haki kila mmoja wetu Bwana, tuweze kuwa ni watu walio na ujasiri hata wakija mbele yako Bwana, kwa sababu hakuna hukumu ndani ya maisha yetu. Tunasalimisha yote mikononi mwako. Tazama mahitaji mbalimbali, ninaomba mahitaji ya kiroho yashughulikie na yale ya mwilini pia uyashughulikie. Wote ambao ni wagonjwa uweze kuwaponya. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Ayubu 23. Ayubu 23. Tusome mstari mmoja pale. Tusome mstari wa 10. Ayubu 23, mstari wa 10. Biblia inasema, lakini yeye aijua, huyu ni Ayubu anaongea, yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hebu nirudie, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Nataka kuongea juu ya kusafishwa kwa dhahabu. Kusafishwa kwa dhahabu ndiyo maneno ningetaka kuongea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tunajua katika Biblia dhahabu inasimamia uungu. Dhahabu inasimamia uungu, deity katika maandiko. Na dhahabu yenyewe, dhahabu ya kawaida, tunajua ya kwamba ni nyororo, ni soft, ni nyororo. Na dhahabu inaweza kutengenezwa katika umbo lolote. Biblia tunasema kwa Kiingereza malleable, inaweza kupatiwa umbo lolote na ni nyororo. Na kwa sababu tumeshasema ya kwamba dhahabu inasimamia Mungu ama uungu, na hapa tunasema ni nyororo na inaweza kuundwa kwa njia yoyote. Ni sawa na vile ujumbe unasema ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha kinyago, anaweza kubadilisha fomu ya nje, lakini hawezi kubadilisha asili yake. Kwa sababu dhahabu hata ukiipona namna gani, uipatie shape ama umbo lipi, lakini ukweli ni kwamba inasalia kuwa dhahabu, inasalia kuwa na thamani yake. Ni mfano wa Mungu ambaye anaweza kubadilisha sura ya nje, anaweza kutokea kama hua, ama atokee kama nguzo ya moto, ama atokee kama mtu, lakini asili yake haibadiliki, ingawa muonekano wa nje unaweza kubadilika. Na tunajua kwamba dhahabu ina thamani kubwa sana, na dhahabu ndiyo chuma nadhani peke yake ambaye haipatwi na kutu, haipatwi na kutu, it doesn't rust ama corrode, haipatwi na kutu. Kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba ni kitu ambacho ni cha thamani sana, lakini lazima isafishwe kwa sababu wakati inatolewa kwenye ardhi imechanganyikana na vitu vingine. Kwa hivyo lazima isafishwe na vile vitu vingine viweze kuwekwa kando, iweze kusafishwa, iweze kuwa safi.
Na ningetaka nisome mahali pamoja katika ujumbe vile ujumbe unasema, ukiongea hapa juu ya dhahabu namna ilivyo na sifa zake. Na ujumbe huu unaitwa kwa nini watu wengine hawawezi kuwa na ushindi? Kwa nini baadhi ya watu hawawezi kuwa na ushindi? Nataka nisome aya 26. Ujumbe unasema, in the Bible time when the gold beater, they used to take the gold before they had the smelters, and the beater would beat the gold, turn it over, beat it and beat it till they beat all the dross out of it. Anasema zamani, wakati kabla ya kupata wale watu ambao wanatumia moto mkali sana ili kutenganisha tuseme kutenganisha dhahabu na ule uchafu ama madini yoyote na uchafu. Anasema zamani kabla ya kupata hawa watu ambao wanatumia moto mkali sana, walikuwa wanatumia mtu ambaye anatumia kitu kama nyundo ili kuweza kupiga ile dhahabu, ili vumbi ile na ule uchafu ambao ulikuwa unaambatana na dhahabu hiyo uweze kumwagika. Walikuwa wanatumia njia hiyo, na walikuwa wanaipiga, wanaipiga, wanaipindua, wanaipiga tena, wanaipindua mpaka uchafu wote unaondoka. Alafu anasema, and how he knew that it got down to really good gold. Na yule mtu ambaye alikuwa anapiga dhahabu ili ajue ya kwamba sasa imekuwa sawa, all the pirate and fool's gold and so forth was beat out of it. Uchafu wote na mambo yote ambayo yangenanganya yaonekana ni dhahabu na si dhahabu, wakati yameshatolewa kabisa, the beater could see the reflection of himself in it. Yule ambaye alikuwa anapiga dhahabu angeweza kuona sura yake pale ndani, yaani imepigwa mpaka imekuwa ni kama kioo, anaweza kujiona mle ndani. Hiyo ni kusema ya kwamba imesafishwa, imekuwa sawa, ameipiga kiasi cha kwamba uchafu wote umetoka na umekuwa sawa, na sasa anajua imekuwa sawa kwa sababu anaweza kuona sura yake pale ndani. Na ujue wakati huu haya mambo nabii anaongea wakati wowote, anaongea mambo ya kiroho, lakini anatumia mifano ya kawaida ambayo mtu anaweza kuelewa. Najua wakati Mungu anakuja kuongea na watu, anatumia yale mambo wanaona katika mazingira yao. Analeta ukweli wa kiroho akitumia mambo ambayo tunaweza kujitambulisha kwayo katika mazingira yetu, something that we can identify with in our environment, ili aweze kutuonesha ukweli wa kiroho. Anasema yule mtu alikuwa anaipiga mpaka anaanza kujiona pale ndani. Then he knowed it, he had it clean. Basi tokea hapo anajua ya kwamba imekuwa safi. Anasema, listen my friends. Anasema sikizeni rafiki zangu, today when the Holy Spirit, which is the beater, siku ya leo wakati Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anapiga dhahabu siku ya leo, na ile dhahabu tunajua ni waaminio, yeye anapiga dhahabu siku ya leo. The Holy Spirit, which is the beater, will beat the church with the gospel till the reflection of Jesus Christ shines into the church, then she is pure again. Anasema atalipiga kanisa akitumia Injili mpaka sura ya Bwana Yesu Kristo ing'ae pale ndani na kanisa liweze kuwa safi tena. Anasema that is right. Hiyo ni sahihi, but we got too much pirate and copper and other things in us. Lakini tuna vitu vingine vingi ambavyo vimechanganyikana nasi ama na hii dhahabu katika maisha yetu. It must be brought out and only the beater can do it. A revival is what we need. Anasema lazima tupigwe mpaka hayo mambo yote ambayo yanaambatana na dhahabu na ambayo tunasema ni uchafu, lazima tupigwe mpaka aweze kutolewa katika maisha yetu. Ndio sababu unaona saizi wakati Mungu anafanya kazi juu ya kanisa lake, angetaka aweze kuwa na mamlaka na hatamu ndani ya kila mmoja, na angetaka aweze kuondoa mambo yote ya kimwili ndani ya kila mwaminio, ili tusiwe tunaongozwa na nia ya mwili, lakini tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ndio sababu kuna mahali nabii alisema saa yaja mahali ambapo ile sehemu ama tuseme mambo ya kimwili na nia ya kimwili ambayo inaongoza wanadamu ndani ya waaminio, anasema ya kwamba saa yaja mahali ambapo hiyo itatoka. Na hilo pengo ambalo limeachwa hapo, Roho Mtakatifu atajaza hilo pengo. Na akijaza hilo pengo, basi hawa watu wakinena, kile ambacho watakuwa wananena kitakuwa kinafanyika vile wanasema. Na anasema neno litakuwa linaenda kama umeme kuumba yale ambayo hawa watu wametamka. Kwa sababu ni Kristo akiwa amepata mamlaka yote, amepata hatamu ndani ya kanisa lake. Na ili Yesu Kristo aweze kupata hatamu zile, hapo ni unasikia kwamba Roho Mtakatifu lazima alipige kanisa, anapindua, analipiga kanisa, anapindua mpaka mambo yote ya kimwili yaweze kuondolewa. Ni lazima dhahabu ya kawaida isafishwe, alafu sasa kutoka hapo inaweza kuingia kwenye soko, inaweza kuuzwa, na tunajua thamani yake iko juu sana. Na sasa tukija kiroho, tunajua dhahabu hiyo ni mwaminio, kwa sababu tunajua mwanadamu, tunajua sasa ni utatu. Tunajua huu ni mwili, ukishapita mwili kuna roho, sio Roho Mtakatifu, roho ya mwanadamu. Na ukishapita hiyo unaingia kwenye nafsi, na hiyo nafsi ndiyo mbegu ya Mungu, na Mungu mwenyewe ni dhahabu, na hii ni mbegu ya Mungu, kwa hivyo hii ni dhahabu. Lakini sasa imechanganyikana na ulimwengu huu kwa sababu tulizaliwa katika dhambi. Ndio sababu unasikia nabii akiongea juu ya mume wako wa kwanza, anaongea juu ya utu wa kale, anaongea juu ya mzizi wa dhambi, anaongea juu ya nyoka. Ni ile asili tulizaliwa nayo ikiwa imefungamana na nafsi zetu, kwa sababu tulizaliwa kwa njia ya msisimuko wa mwili, na hiyo ikafungua mlango ulimwengu uweze kupata nafasi ndani yetu, maana tulizaliwa kwa njia iliyopotoka, na hiyo ikafungua mlango sasa ulimwengu uweze kuingia ndani yetu na uweze kufungamana na nafsi zetu. Hiyo ni dhahabu, lakini imeshikwa na uchafu, vile ambavyo dhahabu ya kawaida ikitolewa imechanganyikana na vitu vingine, lazima ipigwe mpaka vile vitu viondolewe, iweze kuachwa peke yake, mahali ambapo yule mwenye kuipiga anaweza kuona sura yake. Na hapa tunajua yule ambaye anapiga hii dhahabu ambayo ni mwaminio, tunajua ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Na tulikuja katika hii dunia, ingawa ni dhahabu ile mbegu ya Mungu, hiyo ndiyo ya thamani sana. Ndio sababu nasikia nabii akisema nafsi yako ina thamani kuliko dunia kama hii 10,000. Hiyo ndiyo dhahabu ya kweli, na hiyo ni Mungu. Hiyo ni chembe ya Mungu, na hiyo ndio tunaita mwana wa Mungu ama binti wa Mungu. Hiyo chembe, hiyo nafsi yako ambayo imechanganyikana na mambo ya ulimwengu, lakini Mungu anafanya kazi, na hiyo ndiyo sababu anatumia Injili. Na Mungu mwenyewe, unajua wale watu ambao wanatafuta dhahabu ama madini wanaitwa prospectors. Wanaenda mahali na mahali wakitafuta madini ya dhamani, wako na vifaa vya kupima waweze kuona mahali wanaweza kupata madini, na wana ule ustadi, wanajua mahali wanaweza kupata madini na mawe ya dhamani na vitu vya dhamani. Mungu naye ni prospector, na hiyo ndio sababu anatuma Injili. Anasema nilikuja kutafuta kilichopotea, kwa sababu yeye ni prospector, anatafuta mahali kuna dhahabu. Ndio sababu angekuja kwa mama Msamaria na acha wale Mafarisayo, makuhani, kwa sababu alijua pale hakuna kitu cha dhamani. Lakini huyu, ingawa wanaonekana ni watu wa kidini, na huyu mama ambaye alionekana kuchafuka, ndani yake ile nafsi ilikuwa imeteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Ujumbe unasema alikuwa ni moja ya zile mbegu za Mungu zilianguka zikaingia katika mchafuko, na sasa Mungu ni prospector, ni moja anatafuta madini, anakuja kutafuta vitu vyake ili aweze kuwarejesha nyumbani. Nabii anasema katika ujumbe The Stature of a Perfect Man, yaani kimo cha mtu mkamilifu, anasema hivi, anasema wakati Mungu amepata hii dhahabu katika ardhi, yeye anaipiga iweze kuleta sura yake, anaipiga mpaka iweze kuleta sura yake, na anasema ya kwamba ni dhahabu amepata hapa duniani, na hiyo dhahabu tunajua bila shaka ni watoto wake. Ndio sababu anatuma ujumbe kila mahali kwenda akitafuta watoto wake. Na muaminiwa anaitwa mambo mengi. Kuna mahali anaitwa dhahabu, kuna mahali anaitwa kondoo, ya kwamba alikuja kutafuta kondoo wake. Unaona, kuna mahali anaitwa ngano, kuna mahali anaitwa mwanatai. Inategemea unataka kuongea juu ya nini.
Anaitwa mambo mengi. You have many identifications. Unaona? You have many identities. Unaweza kuvaa kofia nyingi, eh? Unaweza kuitwa kondoo, unaweza kuitwa njiwa, unaweza kuitwa tai, unaweza kuitwa mambo mengi. Inategemea muktadha, context ile tunaongea juu yake, hiyo ndio inategemea wakati huo. Sasa hapa leo tunaongea juu ya mwaminio akiwa kama dhahabu ambayo inahitaji kusafishwa ili mwenyewe aweze kujiona pale ndani. Na hiyo ni kusema aweze kuleta sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na nimesema Mungu ni prospector, ni mmoja ambaye anayetembea akitafuta madini ya dhamani, akitafuta vito vyake, akitafuta mawe ya dhamani, na ni lazima apate kila mmoja, kwa sababu Yesu alisema hakuna hata mmoja atapotea. Mapenzi ya Baba ni mimi niweze kuwapatia uzima wa milele, na hakuna hata mmoja ambaye atapotea. Wote watapatikana, kila mmoja atahuishwa, atazaliwa mara nyingine, atawekwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo na atapatiwa karama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu amepanga hivyo katika haya majira, na kwa sababu ni mkamilifu, ni lazima haya mambo yote yaweze kutekelezwa, lazima yaweze kufanyika mambo haya yote, lakini lazima tujue ya kwamba tuna kazi ya kufanyiwa. Hiyo ndio sababu huwa ninasema hivi, usijipime na yule ndugu mwingine, ili ukiona ya kwamba ana udhaifu zaidi uone kama wewe uko sawa. Mungu hajasema hivyo. Anasema wakati unajipima na mwingine inaonyesha ya kwamba huna ufahamu. Bible says they measuring themselves with themselves are without understanding. Huwezi kujipima na yule mwingine ati unaona ya kwamba kuna mambo ameelemewa sana kuliko mimi, kwa hivyo mimi niko sawa. Hauko sawa kwa sababu ya kujilinganisha na mwingine. Lazima kila mmoja wetu aweze kujiangalia kwa kioo cha neno, uone kama umeanza kuambatana na neno, uone kama umeanza kufanana na neno la Mungu, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na ndiyo sababu Petro anasema kila mmoja afanyie wokovu wake kazi kwa hofu na kutetemeka. Na usiseme ya kwamba shida yako yatokana na mwingine. Hiyo si kweli. Inatokana na yale mambo yamechanganyikana na ile dhahabu. Ile vumbi ambayo inalalia ile dhahabu ndio shida yangu na hiyo ndio shida yako. Na hiyo ndio sababu lazima tupondwe na Mungu na kupinduliwa huku na huku ili kuweza kutetemesha na yale mambo. Kwa sababu watu ni wepesi sana kulaumu wengine na kusema kama si fulani singekuwa na hii shida. Na huo si ukweli hata kidogo. Kwa sababu kila mtu akijikagua mle ndani aweza kuona changamoto ulizo nazo. Kuna mambo mengi sana ambayo tumerithi kwa sababu ya kuzaliwa katika njia potofu, na sio mwingine aliweka ndani yako. Tulizaliwa na haya mambo. Lakini ingawa tulizaliwa hivyo, si lazima tusalie hivyo. Kuna njia ya haya mambo kuondolewa. Na tukijua hivyo, tunajisalimisha kwa Mungu ambaye ni yeye aweza kufanya mambo hayo peke yake. Ndio sababu huyu dada alisimama katika foleni akamwambia ndugu Branham, nataka uniombee niondokwe na hasira. Kwanza alitambua ya kwamba na hasira. Na ile hasira si mtu mwingine aliiweka ndani yake, alizaliwa akiwa na hiyo hasira. Na akafika mahali akachoka na hiyo hasira, angetaka iondolewe, lakini Mungu ana njia yake ya kujibu maombi wakati unaomba. Kwa sababu wakati alisimama mbele ya ndugu Branham, kamwambia ndugu Branham, nataka uniombee niweze kuondoka na hii hasira. Nabii akaambia Mungu, muongeze majaribu. Naye nilikuwa namaanisha uniombee niondokwe na hii hasira. Nabii akarudia akasema, Baba muongeze majaribu. Kwa sababu anajua hiyo ni njia ya kuweza kuondoa hasira iliyo katika huyu dada. Mungu ndiye anajua namna ya kufanyia kila mtu kazi. Mwingine ana tamaa ya wanawake, mwingine ana tamaa ya fedha, mwingine hawezi kusamehe ama anapata ugumu sana kusamehe akikosewa. Unaona, kuna mwingine kazi yake labda ni kutafutia wengine makosa. Haya ni mambo ambayo yamechanganyikana na ile dhahabu mle ndani, na haya yanahitaji kuondolewa. Labda mwingine ni mzembe katika maombi. Unaona jambo hilo. Labda mwingine ana uchoyo, anaangalia mambo yake tu. Na mara nyingi haya mambo hayaonekani na mwanadamu, kwa sababu binadamu anaweza kufanya window dressing. Anaweza kufanya window dressing, aweke mapambo kule nje aonekane yuko vizuri tu. Anaweza kufanya hivyo, awe na jambo limejificha katika moyo, halionekani na watu, lakini Mungu anajua liko pale. Na hiyo ndio sababu ni Mungu peke yake awezaye kukagua mioyo ya watu. Yeye ndiye anajua kile kilicho katika moyo. Mtu Na mauaji, kwa sababu kuna chuki, anachukia watu, lakini haionekani na watu na sio dhahiri, lakini Mungu anajua hivyo ndivyo ilivyo. Na hiyo ndiyo sababu ni yeye peke yake awezaye kukagua mioyo ya wanadamu. Na ndiyo sababu tunatakiwa tunaenda mbele zake, na tunaenda pale tukiwa na unyofu, tunajilaza kwenye madhabahu yake na kumuomba atufanyie kazi, ili chochote ambacho ni kinyume na mapenzi yake, chochote ambacho si cha asili ya Mungu kiweze kuondolewa katika maisha yetu. Unaona, Mungu anajua mioyo ya watu. Mtu anaweza kuonekana kama ni mkamilifu ukimwangalia kutoka nje, lakini hivyo sivyo ilivyo. Mungu anajua zaidi, na Mungu anaangalia mioyo ya watu. Na hiyo ndiyo sababu wakati Samueli alitaka kumpaka mafuta Sauli, Mungu alimwambia usiangalie Sauli, lakini Eliab mwanawe Yese, ili achukue mahali pa Sauli. Wakati Sauli alikataliwa na Mungu, alimwambia usiangalie uso, mimi siangalii kama mwanadamu, mimi ninaangalia moyo ndani, kwa sababu makusudio ya mwanadamu yako katika moyo wake. Dhamani yake na utu wake sio huku nje, ni katika moyo wake. Na Mungu anaangalia moyo, na Mungu anajua kila mmoja. Na hiyo ndio sababu hata wakati Mungu anapatia watu kazi katika ufalme wake, anajua ni nani ataweka wapi. Unaweza kutamani nafasi fulani kwa sababu unaona labda mwingine akifanya kazi hapo katika hiyo nafasi anapata ufanisi sana, na udhani ya kwamba labda unaweza kufanya kazi pale, lakini Mungu haja kujenga kwa sababu ya hiyo nafasi. Amekujenga kwa sababu ya nafasi tofauti. Kwa sababu huwezi kuchukua mahali pa mwingine, kwa sababu ingawa sisi ni waaminio, Mungu ni Mungu wa mapambo, ni Mungu wa mitindo tofauti tofauti, Mungu ni Mungu wa variety, na anajua kila mmoja mahali ambapo anafaa kuingia katika kazi yake. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kufanya katika majira haya. Huu ni wakati wa Efeso. Efeso inamaanisha ni kuingia katika urithi wetu. Na Efeso inamaanisha ni kuweka kila kitu mahali pake. Kwa sababu Efeso, kitabu cha Efeso katika Agano Jipya ni sawa na Yoshua katika Agano la Kale. Yoshua ni wakati walivuka Yordani, wakaingia ng'ambo ile nyingine, na sasa kila mtu akaanza kuwekwa katika urithi wake, familia yao na mtu binafsi katika ile familia. Kila mtu alikuwa na fungu hapo ile nchi. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa mitindo mbalimbali, basi aliweza kuweka kila mtu mahali pake. Kama ambao wanajua mambo ya ufugaji, wakapatiwa mahali ambapo wanaweza kulisha ng'ombe. Wale wanajua ujenzi wakapatiwa kule ambapo kuna kware. Wale ambao wanajua uvuvi na yale mambo mengine wakapatiwa mahali kuna mito na ziwa na mambo kama hayo. Unaona, na kila mmoja, kila familia ikawekwa mahali pake, na kila mtu katika hiyo familia akawa na fungu lake. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa la Mungu aliye hai, kwa sababu Israeli ni mfano wa kanisa, tunawekwa ndani ya Yesu Kristo. Lakini ndani ya Yesu Kristo Mungu anajua fungu lako, na kuna watu wana neema kuu zaidi kuliko wengine. Sio neema ya kuokolewa. Neema ya kuokolewa hiyo ni basic kwa kila mtu, hiyo ni moja. Lakini kuna neema kwa ajili ya kazi. Mtu anapatiwa neema ya kazi kulingana na ile kazi ambayo Mungu amempatia, na ni Mungu anajua mambo hayo. Na hiyo ndio sababu hatuwezi kuchagulia mtu Mungu wafanyakazi. Yeye ndiye anajichagulia wafanyakazi. Kazi yetu ni kutambua kile Mungu amefanya. Ni kama wakati ambapo ndugu anawekelewa mikono kwa sababu ana huduma, nabii anasema wale wanamwekelea mikono hakuna huduma wanampatia. Huduma amepatiwa na Mungu, lakini wale wametambua sasa wanamwekelea mikono kuchochea ile huduma ianze kufanya kazi. Lakini hakuna watu wanaweza kupatia mtu huduma. Lazima tuelewe mambo hayo. Sasa lazima hii dhahabu ambayo Mungu amepata hapa duniani, ambayo ni wana na binti wa Mungu, iweze kusafishwa, kuweza kuondoa mambo ya kimwili. Iweze kusafishwa kuondoa udhaifu, kuondoa hatia, kuondoa mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu na ambayo tumerithi kutokana na kuzaliwa mara ya kwanza. Ndio maana huwa nasema usijivunie kuzaliwa mara ya kwanza. Ni sawa, lazima tungezaliwa hivyo, lakini hata kama baba yako alikuwa paramount chief ama umezaliwa katika nyumba ya kifalme, hiyo haina maana hata kidogo. Biblia inasema katika Warumi ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haijalishi kama mtu alizaliwa na maskini Ama alizaliwa katika nyumba ya kifalme, wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na hiyo ndiyo sababu tunahitaji kuzaliwa mara nyingine. Lazima tuzaliwe mara nyingine tuweze kuingia katika ufalme, tuweze kuona ufalme, kimaanisha kuelewa ufalme. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili, ule uchafu uweze kuondolewa, nafsi ihuishwe na ianze kupata mamlaka katika maisha ya mwaminio. Kwa hivyo Mungu anatumia neno lake ili aweze kututenganisha na hayo mambo ya kimwili. Atutenganishe na mambo ya kimwili, atutenganishe na kanuni za imani. Mungu anatumia neno lake. Na neno kuna wakati linaponda watu sana. Kuna wakati neno linaweza kukupatia shock, mshtuko, kwa sababu kuna kitu ulikuwa unashikilia ukidhani ni ukweli, alafu neno linakuja linagonga kusema ya kwamba ni fundisho la uongo, na ulikuwa unashikilia kwa dhati. Kwa sababu ni kupondwa, unapondwa uweze kufanana na yule ambaye anakuponda, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Kristo. Anakuponda, anakupindua, anapiga kwa kila njia apendavyo ili uweze kufanana naye. Na ni mapenzi yake kufanya hivyo, na ni haki yake. Huwezi kumwambia Mungu nataka unifanyie kazi up to a certain point, mpaka mahali fulani, kutoka hapo pengine wewe uniache tu. Huna haki kama hiyo. Mungu ana haki ya kukupindua vile anataka, agonge mahali anataka, ana haki ya kufanya mambo kama hayo. Na vile Mungu anafanya kazi ni kinyume na mawazo ya binadamu. Vile anafanya kazi ni kinyume na mawazo ya mwanadamu. Unaona? Kwa hivyo wakati unasema Mungu nifanyie kazi, usimpatie tena mapendekezo. Baba nifanyie kazi katika maisha yangu, alafu sasa wewe unamwambia hivyo na unatoa mapendekezo. Huwezi kutoa mapendekezo, ni Mungu anajua kile ambacho kinakufaa. Mungu anaweza kukufanya upitie jaribu fulani, na anajua hilo ndilo litaondoa jambo fulani lisilofaa katika maisha yako. Lakini mwingine hatapitishiwa katika hilo jaribu. Mwingine atapitishiwa jaribu lingine kuondoa jambo kama hilo, kwa sababu Mungu anajua ni nini kinamfaa nani. Anamuelewa kila mmoja. Nafikiri tunaona mambo hayo. Sasa neno ndio linakuponda, linakupiga kwa kila njia, liweze kuondoa mambo ya kimwili, liweze kuondoa mafundisho ya uongo, liweze kuondoa kanuni za imani, liweze kuondoa ubinafsi, kwa sababu Mungu anataka Kristo peke yake mwishowe asalie ndani ya kila mwaminio, kusiwe na kingine. Na pia mlima. Na anasema watu wakifika katika mlima wa kugeuzwa, hakuna kingine kinatakikana pale isipokuwa Kristo peke yake aonekane. Ndio sababu wakati Yesu alichukua baadhi ya wanafunzi wake wakaenda pale juu katika mlima wa kugeuzwa, tunajua yale yalifanyika. Wakati Petro aliona utukufu wa Mungu akasema, ni vizuri tuko hapa, tutengeneze vibanda vitatu, kimoja chako wewe Yesu, cha Musa, cha Eliya. Biblia inasema wakati alikuwa akinena yale maneno, sauti ikatoka mbinguni ikasema, kamuonesha Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Musa na Eliya wakaondolewa, kwa sababu hakuna mwingine anatakikana aonekane pale isipokuwa Yesu Kristo. Na nabii anasema tukio la kweli la mlima wa kugeuzwa, tukio la kweli likitendeka la mlima wa kugeuzwa linamuonesha Yesu Kristo peke yake. Na siku ya leo Mungu anataka kila ndugu na kila dada afike mahali pale kwenye mlima wa kugeuzwa, kwenye lile tukio la mlima wa kugeuzwa, mahali ambapo hakuna mwingine ataonekana isipokuwa Yesu Kristo. Na hata wewe mwenyewe hutaonekana pale, ni Kristo ataonekana ndani ya maisha yako. Mahali ambapo unaweza kuongea pamoja na Paulo na kusema siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu utu wake wa kale ulikuwa umeondolewa. Na hata baada ya kuondolewa anasema mimi hufa kila siku. Yaani anapondwa kila siku ili Kristo aweze kupata hatamu kwa njia kamilifu. Hayo ndiyo maisha ya Mkristo. Laodikia hawataki hivyo kwa sababu wanataka maisha mororo, na hiyo ni laana kubwa sana. Hawataki hivyo. Unaona? Tumesema ya kwamba yule ukisoma kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 29, na hatutasoma kwa sababu ya wakati, Yeremia 23:29. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni nyundo.
Neno la Mungu ni nyundo, na unajua kazi ya nyundo ni kugonga, eh? It is to pound. Ndio sababu neno linapiga mtu, linakugeuza, unakuja hii. Kuna wakati neno linaweza kuponda watu sana, wakati mwingine neno linakuja linakufariji, wakati mwingine linakuonya. Neno linafanya mambo mengi. Hebu tusome andiko moja hapa kwa haraka katika Timotheo wa pili na mlango wa 3 na mstari wa 16. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, inaongea juu ya kile ambacho neno la Mungu hufanya. Kile ambacho neno la Mungu hufanya. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sikia sasa yale yote ambayo yanafanywa na neno. Lafaa kwa mafundisho. Unaona sasa haya mambo yanaanza kuorodheshwa. Na kwa kuwaonya watu makosa yao, watu wanaonywa makosa yao, na kwa kuwaongoza. Neno linawaongoza, linakupatia mwongozo, directions, na linakuonya, linafaa kwa mafundisho, na kwa kuadibisha katika haki, instruct them in righteousness, kuwaonesha njia za haki, kuwapatia maelekezo ya njia za haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Wakati Mungu analeta neno, anajua kila kitu ambacho unahitaji kinapatikana katika lile neno. Kuna kitu ambacho hakiko katika neno. Kama ni maelekezo ya kufanya mambo fulani, unapata katika neno. Ndio sababu unaona neno hili linakuambia kila kitu juu ya maisha yetu, namna tunafaa kujiendesha. Neno hili linamuonya mwanadamu ama mwaminio, linakupatia maelekezo, neno linakuinua, neno wakati mwingine linakuchonga, neno linakukemea. Unaona, kwa sababu kusudi la Mungu ni aweze kukamilisha kila mmoja wetu. Ndio sababu nasema mahali pengine Biblia inasema neno la Mungu ni kama nyundo. Najua kazi ya nyundo, eh? Sasa tukija kiroho, kuna kazi kama hiyo inafanywa kwa sababu sisi pia ni mjengo wa Mungu. Biblia maskani ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na kuna wakati Mungu atakufanya upitie hali ngumu hapa na pale, kwa sababu kuna mambo angetaka kutoa katika maisha yako. Naona? Na kuna mtihani Mungu atakupatia repeatedly. Anakupatia leo na atarudia siku nyingine na nyingine, kwa sababu kuna kitu anataka kujitwalia wakati anaachilia jaribu kama hilo. Kuna kitu anataka kujitwalia wakati anaachilia jaribu kama hilo. Hivyo kuna kitu anaweza kuachilia mara moja na tena na tena na tena. Na hayo ni kazi yake, kwa sababu anajua namna ya kumtengeneza kila mmoja ili kila mmoja wetu aweze kufanana na neno. Mwishowe, wakati mambo yote ya kimwili yameondolewa, Mungu anaweza kuanza kujiona ndani yake. Ndani ya mwaminio anaweza kuanza kujiona. He can see himself. Anaangalia pale, anaona kile kimo cha mtu mkamilifu. Na hiyo ni kazi ambayo amefanya mwenyewe. Hakuna binadamu anaweza kufanya hivyo. Na hata wakati Mungu anainua huduma tano kufanya hiyo kazi, unajua wale ni wajenzi. Lakini wale wajenzi wako na mwelekezi ambaye anawaelekeza. Si wao wamekuja na hili jambo. Hili jambo halikutokana nao. Wao kazi wamewekwa waweze kuifanya, lakini kuna mwelekezi ambaye ni Mungu na ambaye anawaongoza kuhudumu hilo neno kwa njia mbalimbali kwa sababu ya kukamilisha watoto wa Mungu. Watu wengi sana wangetaka kuongea neno waumbe kindi, squirrels, mara moja without delay, lakini hawajatengenezwa na neno waweze kuwa na discipline. Hawajatengenezwa na neno waweze kuwa na nidhamu, waweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo, lakini wanataka waoneshe nguvu za Mungu. Na Mungu naye hataki hivyo. Anataka watu wajitwalie kimo chake, anataka watu waweze kuwa na utu wake, anataka watu waweze kuwa na sura yake, ili sasa hata wakiachiliwa nguvu zake, anajua ya kwamba hawataenda maonyesho, hawataenda kule showmanship. Yoyote ambayo watafanya ni kwa utukufu wa Mungu, na watakuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Vile maandiko yanasema, wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Unaona? Nataka tusome kwa haraka hapa Nyakati za Kanisa ili tuweze kufunga.
ili uweze kuona dhamani ya neno ambalo Mungu amefunua miongoni mwetu na linazidi kuwa dhahiri miongoni mwetu. Hebu tusome Nyakati za Kanisa pale katika introduction, katika ufunguzi wa kile kitabu. Nabii anasema hivi, though this volume, anaongea sasa pale katika ufunguzi mwanzo, anasema ni nini tunatarajia ndani ya kile kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa. Though this volume will concern itself with various major doctrines such as the Godhead, water baptism, etc., found in Revelation chapters 1 through 3, its main theme is the setting forth of a detailed study of the seven church ages. Anasema ingawa kitabu hiki kitaguzia mafundisho makuu ya neno kama uungu, ubatizo wa maji na mengineo ambayo yanapatikana katika Ufunuo mlango wa kwanza mpaka 3, madhumuni hasa ni kuongea kwa kina mambo ya nyakati saba za kanisa. This is necessary in order to study and understand the rest of the revelation. For out of the ages come the seals, and out of the seals come the trumpets, and out of the trumpets come the vials. Na anasema kuangazia kitabu hiki namna hii ni muhimu kwa sababu ili tuweze kuelewa sehemu iliyosalia ya kitabu cha Ufunuo, kwa sababu kutoka kwa nyakati saba za kanisa mihuri ilitokea, na kutoka kwa mihuri saba baragumu zinatokea, na kutoka kwa baragumu vitasa vinatokea. Anasema hivyo, lakini inaanza na nyakati saba za kanisa. Like the first burst of a Roman candle, the church ages come forth with a mighty initial illumination, without which there could be no further light. Anasema kama mlipuko wa kwanza wa mshumaa wa Kirumi, nyakati saba za kanisa zinakuja na mwanga mkuu sana pale mwanzo, na bila mwanga huo hatungeweza kuendelea na kupata mwanga zaidi. Kwa hivyo tunaanza na nyakati saba za kanisa. But once the brilliance of the seven church ages is given by divine revelation, lakini baada ya mwanga huu mkuu sana wa nyakati saba za kanisa kutolewa kwa njia ya ufunuo wa kiungu, light upon light follows. Sasa mwanga unaanza kufuata mwanga, ni kusema sasa ufunuo unaanza kufuata ufunuo, kitabu kinaendelea kufunguka until the whole of the revelation opens wide before our wondering eyes, mpaka kitabu chote cha ufunuo kinafunuka mbele ya macho yetu ambayo yanastaajabu. And we, edified and purified by its spirit, na sisi tukijengwa na kutakaswa na roho wa kile kitabu ama wa ule ufunuo, are made ready for his glorious appearing, even our Lord and Savior, the one true God, Jesus Christ. Tunafanywa tayari kwa sababu ya kuonekana kwake Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa anaongea juu ya kile kitabu kufunuliwa, mihuri saba, nyakati saba za kanisa, mihuri saba, baragumu saba, vitasa saba. Anasema ni nuru inafuata nuru, na ambayo ndio inamtakasa mwaminio aweze kutayarika kwa sababu ya kunyakuliwa. Unaona, ni ile dhahabu ambayo tunaongea habari zake ikisafishwa. Unasikia hapo ametumia neno purified, na hii inamaanisha ya kwamba ni kusafisha, kuondoa dosari, kuondoa hitilafu, ili kila mmoja aweze kusimamishwa pale. Na hiyo ndio sababu tunadhamini ufunuo wa neno jinsi hiyo. Tunadhamini ufunuo wa neno kiasi hicho kwa sababu huu ufunuo ambao Mungu ametujalia majira haya ni huo unasafisha kila mmoja wetu, unakutenganisha na ule utu wa kwanza na dosari ambazo ziliingia katika maisha yetu kwa sababu ya kuzaliwa kwa njia iliyopotoka. Unaondoa fikra za uongo, unaondoa kanuni za imani. Ndio sababu wakati mwingine mara nyingi unaweza kuwa kuna kitu umeshikilia, alafu siku moja unasikia mahubiri yanakuja nasema na hilo si neno, ama jambo linasemwa linakunyosha zaidi, na kitu ambacho ulikuwa unashikilia hivi ukidhani ni ukweli unaachilia mara moja, kwa sababu kuna kazi Mungu anafanya na anakulenga kama mtu binafsi. Wakati tunaketi hapa kama kanisa, usiwe unajiona ya kwamba okay, unajua tuko wengi hapa na tunahubiriwa neno. Hapana, neno linakuja kwako kama mtu binafsi. Si kwamba linaangukia mobu ya watu namna hii, ati neno linakuja kwetu sasa tunahubiriwa neno. Hapana, umekuja hapa ili Mungu aweze kuongea nawe kama mtu binafsi, na Mungu akwambie mambo yako, na Mungu akupatie uongozi, na akwambie kile anahitaji kutoka kwa maisha yako. Nafikiri tunaona jambo hilo.
Ya kwamba Mungu hufanya kazi na mtu binafsi. Na hiyo ndio sababu huwezi kusikia neno likija na useme ya kwamba ninajua bila shaka hilo ni la fulani, yeye ndiye ana ule udhaifu. Sasa ukiwa hivyo wewe, sasa hiyo ni desturi ya Mafarisayo. Hawakuwa wanaona dosari zao, walikuwa wanaona dosari za wengine. Unaona? Simoni yule mkoma wako pale ameita Yesu amwaibishe, na wakati yule mwanamke aliona nafasi ya kumtumikia Yesu, wanaanza kuhoji katika mioyo yao, kama huyu mtu angekuwa nabii angejua huyu ni mwanamke ni wa aina gani. She is a street walker, she is a hooker. Unaona, angejua ni wa aina gani, asingekubali kutawadhwa miguu naye, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kukosoa wengine, lakini hawaangalii humu ndani. Unaona? Kwa hivyo wakati neno linakuja useme ya kwamba hili ni la fulani, najua yeye ndiye ana ule udhaifu. Hakuna mtu amepatiwa kazi kama hiyo. Kazi yako ni uketi pale wewe mwenyewe uchongwe na neno, uweze kuondolewa mambo yote ambayo ni kinyume na neno, uweze kuondolewa ile asili ya ulimwengu, uweze kufanana na Yesu Kristo, ili Mungu akikuona anaweza kujiona ndani yako. Haleluya. Na Mungu atusaidie sana, na kila mmoja aweze kujiangalia kwa kioo cha neno, uone umeenda hii safari mpaka wapi. Najua uone umeenda mpaka wapi, kwa sababu wokovu unamjia mtu binafsi na Mungu anafanya kazi na mtu binafsi. Lakini kwa sababu ya wakati tutaendelea wiki ijayo, Bwana wetu Yesu Kristo akipendezwa. Kwa hiyo sasa ningetaka tuombe. Asanti Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo, unatupenda na ndiyo sababu umejifunua kwetu, ndiyo sababu unaturudi ukitumia neno lako. Ninaomba utusaidie Bwana, kila mmoja wetu aweze kuangalia neno hili, aweze Bwana kujiangalia katika kioo cha neno, aone mahali amefika, aone mahali ambapo hapaonekani vizuri. Mungu wetu, ili tuweze kujisalimisha kwako, kwa sababu tunajua wewe ndiwe unafanya hii kazi. Ninaomba utekeleze mapenzi yako ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Mapenzi yetu yaondolewe, mapenzi yako Bwana yafanyike. Ni wewe ulisema ya kwamba bi harusi atakuwa na nia ya Yesu Kristo. Ninaomba hiyo nia Bwana iweze kuwa ni fungu la kila mmoja wetu. Tusaidie Bwana, utupe imani ya kushinda ulimwengu, tusaidie kukomaa ili yale ambayo yanatulemea kwa sasa hatimaye aweze kuwa chini ya miguu yetu. Hiyo ni kusema ya kwamba tumeyashinda na tuna utawala juu ya mambo hayo. Tazama mahitaji yetu Bwana, mkirimia kila mmoja mahitaji yake. Bwana Yesu Kristo, unamjua kila mmoja. Basi nyosha mkono wako ambao si mfupi ili uweze kuleta msaada unaohitajika katika maisha yetu. Wote ambao ni wagonjwa, ninaomba uwaponye kwa jina la Yesu Kristo, na uweze kuondoa kila shida ya mwili, kila udhaifu Bwana, uweze kutupatia afya. Tunasalimisha mambo yote mikononi mwako kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.